Jamani, msaada! Msaada! Jamani, msaada! Msaada! Jamani, msaada! Msaada! Jamani, msaada! Msaada! Mguu mgumu. Atakuruka kamwite mume wangu. Haya, subiri. Mguu mgumu.
Nashukuru Mungu.
Sasa unaendeleaje na hali?
Safi, karibu kae.
Asante sana. Asante.
Leta habari.
Safi kwema.
Safi.
Sasa nimekuja hapa sasa, ni kampuni ya ZBS.
Sasa
nimekuja kuja kusaini mkataba kwamba sisi tunahusika na makontena yakitoka kwa tunaweka saini zetu sisi. Kwa maana hiyo saini haitotoka bila saini yetu sisi. Sijui unaonaje?
Basi sasa kijana, na hii hapa samahani kidogo, naomba saini yako.
Shemeji, ngoja kwanza, sijali. Ngoja nipigie simu mtaalamu hapa.
Fanya haraka.
Haya, ngoja sina wasiwasi.
Halo Kiukala,
Ah, mtaalamu.
Nakusikia kijana wangu.
Mke wangu kapata na matatizo hapa, yuko njiani.
Najua kwa mkeo amepata matatizo, amedondoka wakati anatoka kisimani.
Aisha,
Basi hajikaza sasa hivi mtaalamu, maana hapa kidogo mtihani kidogo.
Naelewa huyo amekanyaga sehere, sehere tulijini. Basi nakuja, hakuna kitakachomkuta. Sasa hivi nakuja.
Mwambie afanye haraka, fanya.
Haya, sina wasiwasi shemeji, haya hamna tena. Sasa anakuja sasa hivi, anakuja mtaalamu.
Aya, aya.
Ule na ule nshike upi kila nshikao na maua, ule na ule nshike upi kila nshikao na maua.
Asante sana bosi.
Basi sawa, asante sana, lakini naona siku huduma zenu mko vizuri sana. Mnazingatia.
Ndio, sasa lazima.
Ni vizuri ndio inavyohitajika hivyo bwana. Kwa hiyo karibu tena katika ofisi yangu.
Ndio. Asante sana. Nashukuru kwa hilo kwamba tuwe pamoja, tufanye kazi pamoja.
Basi sawa, mimi mwenyewe pia nashukuru sana.
Asante sana.
Sawa. Basi sawa bwana, karibu tena bwana.
Asante sana, nashukuru.
Basi sawa, safari njema bwana.
Asante. Bila wasiwasi.
Sawa.
Shukrani sana. Asante sana. Asante chakula. Nikakosa kukianzia.
Nakula bana.
Asante sana.
Haya, karibu tena bana.
Haya.
Haya, kuja uje bana.
Haya, asante.
Haya, karibu karibu.
Afu mpango wa nini? Leo katika pesa zangu kuna tangazo la kazi nimeliona.
Kazi gani?
Sijui kazi gani, lakini ndio hizi za ndani tu. Kusaidia saidia tu.
Kazi ndani tena mume wangu?
Ndio, kwa namna wafanya kazi wa kiume wenyewe.
Hata kama wapo lakini
Asubuhi hamna? Hamna, hata hivyo kuna tangazo pale limetoka pale la dereva. Sasa mimi wale nitakapopata, ni mbali kama mkulima.
bora hiyo dereva kuliko hiyo.
Sasa bado nipate, najua ndio ngapi. Nitakapopata yoyote tu pale fresh. Naona mimi.
Kwa hiyo nafasi ndio.
Tangazo ndio nimeona leo katika pesa zangu. Sasa mimi hapa nategemea kesho kutwa niende. Tarehe hiyo tarehe 14 nasema.
14.
Mwezi huu.
Sawa.
Kwa riziki.
Kajaribu lakini ya za kazi ndani.
Haujui, yani sasa ni kuosha vyombo tu. Bustani, nje ya fence tu na kwa ndio hivyo tu asubuhi na kufanya kazi hizo.
Sawa.
Sasa mimi nitapika, mimi najua kupika. Sasa Mungu zenge kupikia mkao kutoka na na siku na kula.
Sawa, kajaribu.
Basi sawa.
Mume wangu.
Ndio.
Sasa hivi kuhusu mimi.
Kama hali unavyoiona mtaalamu.
Hakuna tatizo, kwa vile nimefika, atakuwa salama.
Ndio. Basi kazi kwako.
Aya, aya. Chukala,
Niambie mkuu.
sogea karibu. Hii ndio ilikuwa inamsumbua mkeo.
Bwana.
Hii ndio sihiri.
Sasa mtaalamu, ilikuwaje sasa mambo hayo?
Safi.
Mambo vipi?
Nashukuru Mungu.
Vipi kazi zinaendeleaje?
Kazi inaendelea salama mpaka sasa hivi bosi.
Sasa.
Karibu.
Sawa, asante.
Naona bosi hapa asubuhi umeingia ugeni moto moto, sielewi na kuna taarifa yoyote iliyotoka mpaka sasa hivi.
Usijali bwana, ile ni hali ya kawaida tu katika mambo ya kibiashara. Kwa hiyo katika ofisi muda wote, saa yote mgeni anaweza kaingia.
Ni kweli, lakini vizuri kwa tunataarifiana ili tujue tunajipangaje. Maana sisi hatukujipanga, yani hatujui hata tusemeje kama upo au haupo.
Kweli, lakini usijali kwa sababu tayari tumeshamaliza, yale ni mambo ya kibiashara. Kwa hiyo kila kitu kimeenda sawa kabisa.
Basi sawa, hamna tatizo.
Okay, mimi natoka kidogo. Kwa hiyo utaangalia mazingira, kitu kitachoendelea tutajulishana.
Haya, sawa. Sawa, hamna shida.
Sawa, kwa hiyo okay, sawa.
Haya, pamoja. Haya, sawa.
Ndio tukasikiliza itakavyokuwa. Na ni vipi tutajua nini jinsi ya kufanya.
Lakini inawezekana siku zote mimi naenda kwenda kuongeza barua hivi, barua ndio najua kusumbuana sumbuana. Juzi nimetoka na baskeli mguu na mimi nasema nimerudi usiku 15,000. Na tukizi siku na kama unavyojua baba nyumba kija na hivyo kiwasha hapa ndani ya nyumba hii.
Ndio hivyo.
Basi ngoja tukaangalie tukija kuwa namna gani vipi fresh tu.
Sawa.
Kwa kijalia siku yetu na mtafurahi tu.
Na mimi nitafurahi.
Na mimi kwa toke kutoka.
Ndio wote.
Mimi kidogo nao toke. Tabaki hapa hapa. Sasa ndo kunichafua hivi.
Hii hajakusudiwa yeye.
Alikusudiana.
Kuna mtu alikusudiwa, ni nyota tu zimefanana ndio maana ikamfaa yeye. Kwa hiyo hapa sasa hivi hakuna tatizo lolote.
Kwa mtaalamu unataka kuniambia mke wangu sasa hivi ashapoa?
Mzima kabisa. Nikiondoka hapa tunaye atanyanyuka.
Sawa sawa.
Kwa kuwa na amani.
Hamna shida basi, nakutegemea kubwa.
Tuko pamoja.
Asante sana bwana.
Hamna mume wangu, tutasaidiana kufanya kazi.
Unaenda kufanya kazi?
Hayote.
Ngoja tusikilizie. Sawa?
Sawa.
Basi sasa kwanza basi kupika basi.
Haya, basi sasa mume wangu acha mimi nikapike.
Sawa.
Sasa hivi kuhusu mboga.
Mbona ndio kuna kwenye samaki hapo? Tunaongea
Samaki.
na kidogo fanya tu.
Sawa nafanya.
Sasa hiyo unapenda kitu bali.
Najua.
Ah, fanya basi.
Mtaalamu kama ulivyoambia, sasa tunapangaje kuhusu hili swala? Maana mtihani kidogo.
Wewe wala usiwe na wasiwasi, nimekusaidia kama ndugu yangu. Kuwa na amani kabisa.
Sasa nimekuelewa mtaalamu. Hamna shida.
Basi haya, karibu sana.
Asante sana bwana.